Yes, bana, issue ya Malaika the Cute na Harmonize hatimaye imeweza kumfikia Kajala, na sasa hivi kuna issue ambayo inaendelea kati ya Kajala pamoja na Malaika the Cute baada ya kuweza kurushiana maneno, yaani kwamba Kajala ameweza kupost kwenye ile Insta story yake na kuandika kwamba kuna issue ambayo inaendelea kati yake pamoja na Malaika, na ikumbuke kwamba mwanzoni Kajala alizungumza kwamba hataweza kurudiana na Harmonize, lakini finally ni kwamba tumeona kwamba kuna msuguano ambao unaendelea baada ya Mwijaku kuweza kumtupia maneno Kajala kwamba this time around hawezi kutoka na Harmonize. Lakini pia Kajala inaonyesha kwamba ni kitu ambacho kimeweza kumuuma, kwa sababu tokea mara ya kwanza aliweza kuzungumza kwamba yeye na Harmonize ni kwamba hawatoweza kuwa katika mahusiano, lakini tumeona kwamba Mwijaku amekuwa ni mtu ambaye anampromote zaidi Malaika the Cute na kupelekea kuweza kumtaja mwanamama bwana anaitwa Kajala Masanja, na hatimaye Kajala amesema kwamba yeye na Harmonize walishaweza kuachana, lakini this time around kuna watu ambao walikuwa wanamhusisha yeye kuweza kutoka kimapenzi na Harmonize, na akasema kwamba ni kitu ambacho impossible, yani kwamba ni kitu ambacho hakitawezekana, na pia akasema kwamba hivi jamii ingeweza kumchukulia vibaya, bora tu watu ambao wameweza kuelewa kwamba Harmonize sasa hivi yupo katika mahusiano na Malaika the Cute, ni kitu ambacho Kajala ameweza kureveal na kuthibitisha kwamba yeye hatoweza kurudiana na Harmonize, na amesema kwamba amefurahi kwanza baada ya kuona kwamba ex wake ambaye ni Harmonize kuweza kumspoil mpenzi wake mpya ambaye ni Malaika the Cute kuweza kuweka vitu hadharani, na bila shaka ni kwamba baadhi ya Tanzania watu wengi kiujumla wameweza kufahamu kwamba kipi ambacho kinaendelea kati ya Harmonize na Malaika the Cute. Sasa inaonyesha kwamba Malaika naye pia ameweza kuwa excited na pia ameweza kuposti picha ya Harmonize kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuthibitisha kwa Watanzania na dunia kiujumla kwamba sasa hivi yupo katika mahusiano na Harmonize. Lakini kwa watu ambao walikuwa wanahisi kwamba huenda Kajala ikamuumiza na huenda akafikiria vibaya kuona kwamba nafasi ambayo maybe alikuwa na expect katika mahusiano na Harmonize imechukuliwa na Malaika, lakini kwa upande wa Kajala ameweza kuwapa baraka, lakini pia Juma Lokole ameweza kuthibitisha kwamba Kajala hataweza kuwa katika mahusiano na Harmonize, anaitwa Konde Boy. Na right now guys, Malaika the Cute ni mwanamke ambaye ameweza kutrend kwenye social media katika sehemu mbalimbali, akionekana kwamba ni mwanamke mpya, ni new couple in town, kwamba Malaika the Cute ataweza kuwa pamoja na Harmonize katika mahusiano. So guys, karibu sana ni Fim Online, karibu sana na pia usisahau kusubscribe hapo chini, kubonyeza alama nyekundu na ili uweze kuwa kwanza kupata habari zote mubashara kabisa ambazo tunazitoa hapa kila siku katika Fim Online. So guys, bye bye. Ciao.